Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Ndio tunaweza kuketi.
We can sit down.
Ya na moyo kubwa wa shukrani.
I am grateful
Maana kama tungali wazima leo
because if we are still alive today, it is because of God.
ni kwa ajili ya Mungu. Yeye ndiye ametaka tuonekane tena kwa mchana wa leo.
He wanted us to be alive again today.
Ndio maana nimewasalimu tena katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo.
That's why I greet you all in the name of Jesus Christ.
Acha Mungu awabariki.
May the Lord bless you.
Na pia namshukuru Mungu pamoja na baraza la kanisa
I also thank God with the committee of the church
kwa kutupatia tena hii nafasi
for giving us this place
kwa kuchangia neno ya mchana wa leo.
to speak the word of God.
Acha Mungu awabariki baraza la kanisa.
May the Lord bless you, the committee of the church.
Amen.
Ya.
Amen.
Na pia sitakosa kusema hivi kwamba Pastor Prince Mundeke
I also want to say that Pastor Prince Mundeke,
alinituma
he sent me
kwamba nisalimie kanisa la William C.E.P.A
that I can greet the Church of Peace
hapa Georgia, Atlanta.
here in Atlanta, Georgia.
Amen, amen. Tunapokea salamu.
Mmepokea salamu?
Have you received the greeting?
Ndio. Acha mshangilie tu Mungu.
Clap for the Lord.
Ya. Ndio, kwa majina wananiita ndugu Jafet.
By names, I'm Brother Japhet.
Nimeokoka na nampenda Mungu.
I'm saved and I love God.
Nawaza jo mengi yote ndeza jifasiria hivyo.
That's all I can say.
Ya.
Amen.
Basi bila kuponda muda
Without wasting time,
tutakamata Biblia zetu
we're going to take our Bibles,
na tutasimama kwa kuliheshimu neno la Mungu wakati tuko tunasoma neno.
and for respecting the Word of God, we're going to stand up as we are reading the Word of God.
Na ningependelea mchungaji atukamatie Yeremia
And I would love the senior pastor to get us Jeremiah
33
38
na mstari wake wa 3.
and verse 3.
Pia atakamata na Mathayo
He will also take Matthew
21
chapter 21,
mstari wake wa 21 hadi 22.
verse 21 up to 22.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Ndio tutakamata kitabu cha Yeremia
We are in Jeremiah
sura yake ya 33 mstari ule wa 3,
chapter 30. Yeah, chapter 33,
33 mstari wa 3 ni pale tutasoma.
verse 3.
Tusome katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo.
Amen.
Biblia neno la Mungu inasema hivi kwa Yeremia 33 mstari ule wa 3 inasema, niite nami nitakuitikia, nami nitakuonyesha mambo makubwa magumu usiyoyajua.
The Bible says this: call to me and I will answer you and tell you great, great and
Amen.
Amen.
unsearchable things you do not know. Amen.
Mathayo sura 21
Matthew 21,
na ule mstari wa 21
Hadi 22.
hadi 22. Tusome neno la Mungu.
Amen.
Biblia neno la Mungu inasema hivi: Yesu akajibu akawaambia, amini amini nawaambia, mkiwa na imani, msipokuwa na shaka, mtafanya si hilo la mtini tu, lakini hata mkiambia mlima huu ongoka
the Bible says, Jesus replied and said, truly I tell you, if you have faith and do not doubt, not only can you do what was done to the fig tree, but also you can say to this mountain, go,
ukatupwe baharini, litatendeka.
throw yourself into the sea, and it will be done.
Na yoyote mtakayoyaomba katika sala mkiamini, mtapokea.
If you believe, you will receive whatever you ask for in prayer.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Amen, amen.
Ndio tunaweza kuketi.
Amen. We can sit down.
Ndio leo nilipenda nizungumze hivi.
Today I wanted to say this.
Mungu ana aja
God
ama anakualika wewe kumuita kwa wakati wote.
God is inviting you to call him anytime.
Ama kwa njia nyingine naweza sema Mungu
Or in another word, I can say God, he is inviting us
anatualika tumuletee mizigo yetu yote tunakuwa nayo.
to bring him our burdens.
Amen.
Na watu utajiuliza kwa nini Mungu
I know you ask yourself, why God?
anasema tumuletee mahitaji yetu yote kwake
Why is it that God is saying we should bring our burdens to him?
ama tumuite wakati wote?
Or why should we call him all the time?
Lakini kama jibu
The answer
inasema kwamba hivi
says this.
ni kwa sababu Mungu ndiye anakuwa na siri ya maisha yetu.
It is because God has the secret of our lives.
Sema amen.
Amen.
Say amen.
Ndio maana anasema tumuite kwa wakati wote.
That's why he says we should call him all the time, at any time.
Ndio tena tuzungumzie kwa siku ya leo.
Ndio.
That's what we're going to talk about today.
Amen.
Na najua tumeshasoma maandiko tayari
I know we've read the Word of God already,
na tumesikia habari za mtumishi Yeremia.
and we've heard the things of the servant of God, Jeremiah.
Yeremia alikuwa mtumishi wa Mungu
Jeremiah was a servant of God,
kama vile nabii.
like a prophet.
Ikafika wakati mmoja
It's reached a time
banamweka ndani ya gereza.
they put him into prison.
Na wakati alikuwa ndani ya gereza
And when he was in the prison,
akapitia mambo mazito
he passed through a lot of things.
yenye hakuweza kujitambua kama anaweza kutoka ndani ya gereza ama anaweza kuishi tena.
He passed through a lot of things that he couldn't bear.
Kwake ilikuwa mazito sana.
It was really hard to him.
Lakini najua kila mtu anajua historia za gereza kisi zinakuwaka.
I think all of you knows the story of the prison.
Ndio.
Mu prison amukwaki furaha.
In the prison, there is no happiness.
Mu prison hakuna mtu anaweza kukusaidia ndani.
No one can help you in the prison.
Ndiye Yeremia akafikiria mambo mengi.
Ndio.
Jeremiah started thinking about a lot of things.
Nani mwanaweza kunisaidia ili nitoke hapa?
Who can help me so that I can get out of here?
Lakini hakupata solution yoyote.
But there was no any solution.
Lakini sauti la Mungu likamchomokea Yeremia.
Now the voice of God came to Jeremiah.
Kabisa.
Mara mingi sauti ya Mungu ilikuwa inaongea na Yeremia.
Most of the times, God used to speak to Jeremiah.
Ikamwambia kwamba
Ndio.
The voice told him,
njoo hapo tunasoma ku 33 aseme niite
this is what we read, call me
Hallelujah.
nami nitakuitikia
and I will answer you.
Asante kabisa.
na nitakuonesha mambo makubwa
Oh.
And I will show you great things and reveal to you
na kukufunulia yale yenye usiyoyajua.
Amen.
the things you do not know.
Amen.
Yeremia akushita,
Jeremiah did not doubt.
akamuita Mungu.
He called unto the Lord.
Ndio maana tunasema leo, kwa nini Mungu anatuita tumuite wakati wote?
That's what we are saying today. Why is it that God wants us to call him at any time?
Acha nikwambie,
Let me tell you,
inaweza kuwa watu wanaweza panga mambo mabaya kwa ajili yako,
people can plan bad things about you.
lakini kama Mungu iko na shabaha
But if God has a purpose
kwa ajili yako, hakuna kitu kinaweza ongoka ama hakuna kitu kinaweza fanyika wakati Mungu yuko pamoja na wewe.
for you, nothing
Amen.
Sema amen.
can happen to you if God
Amen.
Amen.
is with you. Amen.
Ndio maana anaambia Yeremia, uniite
That's why he told Jeremiah, call me and I will reply back to you.
na mimi ndakuitikia. Najua
I know
mambo yanaweza kuwa mazito,
things can be hard,
lakini
but
wanadamu hawezi weza kukusaidia.
human beings cannot help you.
Hakuna mwanaweza kukusaidia hata akuye mzazi wako kama vile jinsi Mungu anaweza kukusaidia.
No one can help you. Even your parent cannot help you as like God can.
Amen.
Yeremia akatii sauti ya Mungu,
Jeremiah obeyed the voice of God.
akamwita Mungu.
He called to the Lord.
Na wakati alimuita Mungu,
And when he called to the Lord,
akamwelezea shida zake zote.
he told him his problems.
Oh, hallelujah.
Na najua sisi wanadamu
I know we human beings,
kweli tunapitia mambo mazito yenye hatuwezi weza sisi pekee.
we pass through a lot of things, hard things that we cannot bear.
Hata unaweza sema uendee wataalamu
Though you go to the magicians
ama uendee wenye walisoma mingi,
or to go to those who have degrees, they have diploma,
lakini hawawezi kusaidia na kitu.
they cannot help you with anything.
Na jua Mungu mwenye aliumba mbingu na nchi,
I know God, God who created the heaven and the earth.
yeye ndiye anakuwa na uwezo ya kukusaidia.
He has the power to help you.
Oh, hallelujah.
Na shangala watu wa dunia leo,
I'm wondering for today's people,
kuliko walete mahitaji yao kwa Mungu,
instead of bringing their trouble, sickness, whatever to God,
kuliko walete probleme zao kwa Mungu,
instead of bringing their problems to God,
unaona wanakimbilia kutafuta wafumu.
you see, they go to the witch doctors.
Unaona wanakimbilia kwa wanadamu wenzao kutafuta kwa msaada.
You see, they go to their friends to look for help.
Wakati Mungu yeye anakuambia umuite, atakuitikia wakati yote,
And yet, God is telling you to call him. He will reply you at any time.
na ni yeye
Hallelujah.
And he will reveal to you great things that you did not
atakufunulia mambo makubwa yenye wewe hukuwa unajua katika maisha yako.
Amen.
know into your life.
Hallelujah.
Wandugu wapendwa,
My beloved,
tumuite Mungu kwa wakati wote,
let us call God at any time.
na yeye ataendelea kutufunulia
And he will keep on revealing to us
siri kubwa katika maisha yetu.
the secret things into our lives.
Hallelujah.
Hakuna mtu mwingine anaweza kutusaidia isipokuwa Mungu peke yake.
No one else can help us apart from God.
Yeye ndiye aliokoa wana wa Israeli, akawatosha kule Misri na kuwafikisha katika nchi yao ya ahadi.
He is the one who saved the Israelites. He removed them from Egypt and take them into the promised land.
Nini inaweza kumshinda kama wewe hautaki kumletea mahitaji yako?
Nothing is impossible to God.
Ndio maana anatualika
That's why he is calling us, he is inviting us
tumuletee shida zetu,
to bring our troubles
ama tumuite kwa wakati wote,
or to call him at any time,
na yeye ataenda kutuitikia
and he will reply back to us
na kutufunulia mambo makubwa
and reveal to us great things that we do not know.
yenye sisi hatujui.
Amen.
Kwa sababu Mungu ndiye anakuwa na neno la mwisho kwa ajili ya maisha ya mwanadamu.
Amen. Because it is only God who has the final say upon our lives.
Mwanadamu haezi weza kutia point
A human being cannot put a point, a full stop
pale kwenye Mungu iko.
where God is.
Na ndio maana tumesoma pale kwa Yohana,
That's why we read at John
pale tumesoma Mathayo 21
in Matthew 21
na mstari wake 21 hadi 22,
and verse 21 up to 22.
anatuambia kwamba hivi, aseme nawaambieni,
It says, I'm telling you, truly I tell you.
sorry. Yeah. Yesu akawaambia, amini nawaambia kwamba
Truly I tell you, if you have faith,
msipokuwa na mashaka.
if you don't have doubt,
Aseme tusikuwe watu wenye kuwa na mashaka, imani yetu isikuwe na shaka.
our faith should not be like we don't have faith, we are troubled.
Inaomba tukue na imani yenye kuwa inasimama.
We should have the faith in God.
Ndio.
Wakati tunakuwa na imani inasimama,
When we have the faith that is firm,
hakuna kitu kinaweza kutushinda,
nothing can be impossible.
hata kama ukione,
Even when you don't see it.
kwa sababu Biblia pekee inaandika ukiamini tu
Because the Bible says if you believe,
na utaipata ile ulikuwa unatafuta.
and you will receive what you've been looking for.
Amen.
Ndio maana nasema tuwe na imani isikuwe na inayumba yumba, isikuwe na shaka.
That's why we are saying, let your faith do not doubt, do not shake.
Haleluya.
Amen.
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 Na nasema chochote
And he says everything
yenye tunaweza kumwambia
that we can tell him,
tunaweza kuyapata.
we will get it.
Ndio alipatia hiyo basi Tunaweza fanya yeye ile yenye yeye anafahaka kama vile mambo makubwa.
We can do great things.
Aseme mkiambia hii mlima
If you tell this mountain to go away from here into the sea, if we believe, it will
itoke hapa ijitupe baharini, kama tunaamini itaanguka ama
Amen.
fall or it will go into the sea.
inajitupa ndani ya bahari. Amen.
Amen.
Na hapa tena anasema hivi,
And here again it says,
asi tukiwa na imani isiyokuwa na shaka,
if we have the faith that we do not doubt,
aseme katika tukiwa na imani isiyo na shaka
when we have faith and we are not doubting,
na tukiomba katika sala,
and if we pray,
tujue kwamba yote tunaweza kuyapata.
Amen.
let us know that everything we will receive it.
Kabisa.
Kumbuka Mungu ndiye alikujua tangu wewe haujatoka tumboni ya mama yako.
Remember, God knew you even before you were born.
Alikuwa anajua.
He knew.
Ndio maana iko na siri kubwa yenye sisi hatujue katika maisha yetu.
That's why he has a big secret that no one, even us, we don't know into our lives.
Anasema tukue tunaomba,
He says we should be praying,
kwa sababu maombi nayo
because prayers also
inasaidia Mkristo
helps a Christian
kumtia nguvu
to strengthen him
na kuendelea mbele katika maisha yake ya Kikristo.
and go forward in a Christianity life.
Amen.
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 Aseme tusiwe na shaka,
We shouldn't be doubting. We shouldn't doubt.
tukue na imani yenye kuwa na nguvu,
Let us have a strong faith,
na yeye atatuonesha
and he will show us
matendo makubwa yenye sisi hatukuwa tunatambua.
great things that we did not know about.
Inaweza wezekana Mungu alikuita hapa
It can be possible God called you here,
wewe umtumikie.
you to serve him.
Inaweza wezekana alikuita
It can be possible he called you
wewe ukuwe sponsor wa kanisa
to be the sponsor of the church
ama ukuwe sponsor wa familia yako.
Amen.
or to be the sponsor of your family.
Amen.
Ndio maana usijisahau,
That's why do not despise yourself.
simama tu kwa imani
Stand up with faith
na kila kitu kitaenda mbele.
and everything will go forward.
Oh, hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Amen. Amen, amen, amen. Hallelujah.
Ndio. Na tukisoma hii Marko hapa,
If we read in the book of Mark,
Marko 4
Mark chapter 4,
24.
Mark chapter 24.
Ndio. Tusome katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Marko sura 4 mstari ule wa 24 inasema hivi: akawaambia, angalieni musikialo, kipimo kile mupimacho ndicho mutakachopimiwa, na tena mutazidishiwa. 25. Kwa maana mwenye kitu atapewa, naye asiye na kitu hata kile alicho nacho atanyang'anywa. Amen.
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 Ndio. Anatuambia seme tusikie kwa makini
He's telling us, consider carefully what you hear.
Ndio.
maneno ya Mungu, kuyafanya sawasawa
The word of God, to do the word of God
na gisi tunavyoyasikia.
according to how we listen to it.
Aseme tusitembee kinyume ya maneno ya Mungu.
We shouldn't move like without respecting the word of God.
Inaweza wezekana Mungu alikuita ukuwe naimba,
It can be possible God called you so that you can be singing,
lakini wewe unasema hapana, acha nikuwe ndio shemasi.
but you say, no, let me be an usher.
Anasema utembee sawasawa gisi alivyokuita.
He's saying walk accordingly.
Usitembee kinyume ya mapenzi yake.
Do not move backwards his will.
Kwa sababu ukitembea kinyume ya mapenzi yake
Because if you go behind the will of God,
utakuwa umefanya mambo yenye haimpendeze Mungu.
you'll be doing things that are not pleasing God.
Ndio maana anatuambia tutembee sawasawa na maneno yake.
That's why he's telling us to move accordingly, according to his word.
Oh, hallelujah.
Amen.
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 Ndio. Na najua wakati Yeremia
I I know when Jeremiah,
alikuwa anatembea,
he was moving,
alikuwa katika gerezani,
when he was in the prison,
kweli ilikuwa mambo mazito
for real it was hard.
na kwake kukuwa rahisi.
And it wasn't easy.
Na wakati alisikia tu ile sauti ya Mungu
And when he heard the voice of God, he obeyed.
akatii ile sauti ya Mungu na kwamba amuite.
He obeyed to the voice of God and said, call me.
Ndio maana unasikia hapa anatuambia sema tutembee katika mapenzi ya Mungu.
That's why you hear here the word is saying that call, you should move according to the word of God.
Ukitembea katika mapenzi ya Mungu
If you walk according to the will of God,
utakuwa umefanya mambo mazuri na itakuwa imekusaidia.
you'll be doing good things. And it's going to help you.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Yeah. Na nasema hivi tena, aseme watu wanaweza kuwa na uhusiano bora na Mungu
And he says again, you can have a good relationship with God.
ni wale watakatifu,
Those are the people who are righteous.
wale wanaomwamini Mungu
Those who believe in God.
ndio wataona mambo bora
They're the people who see good things
yenye Mungu amewaandalia,
that the Lord has prepared for them.
kwa sababu yeye ndiye anakuwa na siri.
Amen.
Because he has the secret.
Anajua pale kwenye wewe unaweza angukia,
He knows where you can fall to.
anajua pale kwenye wewe unaweza kuwa mtu kama mtu wa juu,
He knows where you can be a great person.
kwa sababu yeye ndiye anakuwa na siri.
Because he has the secret.
Kama yeye ndiye alikuwa anajua kama unaweza kuwa hapa Amerika,
He knows that you can be here in America. If you can be here in America,
yeye alijuaka tangu hata kama hujazaliwa.
he knew even before you were born that you were going to be in America.
Amen. Ndio.
Alikuwa anajua kama wewe utakuwa doctor,
He knew that you're going to be a doctor.
alikuwa anajua wewe utakuwa musicien.
He knew that you're going to be a musician.
Ndio maana anatualika
That's why he is inviting us
atuoneshe siri kubwa
to show us the great things, the great secrets that we do not know.
ile yenye sisi hatukuwa tunajua, kwa sababu yeye ndiye anaweza yote.
Because he is capable of everything.
Yeye ndiye anafungua njia pale kusipokuwa na njia.
He makes a way where there is no way.
Ndio maana kwa mchana wa leo
That's why today
ningekushawishi
I would like to convince you,
ujue kumuita Mungu.
know how to call upon the Lord.
Ningekushawishi
I will convince you,
ujue kumulilia Mungu,
know how to cry unto the Lord.
kwa sababu ukiomba Mungu
Because if you pray to God,
utapata ile yenye ulikuwa kama vile hitaji yako,
you will receive what you've been asking for.
na yeye ndiye anakuwa na siri kubwa ya maisha yetu.
And he has the big secret of our lives.
Anasema tumuite kwa wakati wote,
He says, let us call him at any time.
kwa wakati wote.
At any time.
Isikuwe wakati uko tu na furaha
It's not all about when you're happy
ama wakati uko na shida
or when you have problems.
ndio unapenda umkimbilie Mungu, lakini anasema umuite wakati wote.
That's when you want to run unto the Lord. But he says, at any time, call upon me.
Inaweza kuwa wakati ya furaha,
It can be a happy time.
jua kumuita Mungu.
Ndio.
Know how to call upon the Lord.
Inaweza kuwa wakati wa magumu,
Ndio.
It can be in the trouble.
umuite Mungu.
Call upon him.
Haleluya.
Yeye ndiye anasema tulete mizigo yetu yote,
He is the one who says, bring all your burden,
na yeye ataendelea kutupumzisha.
and he will give us a rest.
Yeye ataendelea kutufungulia milango.
He will open up the doors.
Ndio ile anasema kwa Mathayo aseme,
And that's why he says in Matthew, knock, the doors will be open.
gongeni mtafunguliwa. Anasema muite na ataitika.
He says, call and I will reply back.
Anasema tumuite kwa wakati wote.
He says, call me at any time.
Kabisa. Amen, amen, amen.
Ndio maana nimekuomba leo mchana wa leo
That's why I'm asking you today,
kuwa namuita Mungu,
you should be calling to the Lord because God, he is capable.
maana Mungu ndiye anaweza. Hakuna kitu kinaweza kumshinda yeye mwenye aliumba vitu yote viko ndani ya dunia hii.
There is nothing impossible. He is the one who created everything in this world.
Kama wewe unapumua leo ni kwa ajili Mungu alitaka upumue.
If you're breathing today, it's because God still wants
Ndio.
Ndio maana alisema umuite kwa wakati wote.
you to breathe. That's why he said, call at any time.
Haleluya.
Acha neno hii libaki kwangu na kwenu, na Mungu awabariki.
May this word remain to you and to me, and God bless you.
Amen.